Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Mungu akubariki sana sana.
Amina. Amina.
Hili si jambo dogo. Hapa nipo kwenye bodaboda na Wai Tegeta, nikamkumbuka madamu wangu ambaye tulikuwa naye kwenye programu, hivyo nikafika kumtafutia kizawadi kidogo. Nikafanya malipo baada ya kuchagua, kisha nikaelekea mahala aliko. Kulingana na maelezo yake, alieleza atakuwa kanisani na hapa tutajifunza kitu.
Ah, hivi kwa kuniona? Uliona tu mtandaoni.
Mtandao.
Nashukuru kwa kuniamini. Umeniombea lakini nataka nipate kitambi.
Pata kitabu.
Kitambi, kitambi.
Yaani namshukuru Mungu sana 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 sana.
Mtoto wako ana miaka 7.
7.
Kuna kama miaka 7 hivi. Ako ile kujisikia vibaya dalili za mimba ukajua bado unaumwa.
Mimi umeenda maisha nilikuwa nayo.
Kumbusha umri.
Baadaye nikaja kwenye ile mishale nikageuza.
Ukageuza kijiti kile.
Kumbe nimegeuza. Kumbe nimekoza vizuri.
Wapi, mtandao gani?
Niliingia Insta.
Instagram.
Sina ngine tukapigia wapokee simu.
Okay.
Mimi nampigia akapokea tu. Yaani hata usipopokea leo utaendelea kumpigia. Yaani ulipopokea nikaanza Yaani kwa kweli sikuwa mpaka nasikia maumivu ya mgongo, sijui nini.
Alizobakia.
Yaani nibaki niko vizuri. Yaani vizuri.
Hakuna issue yoyote.
Hamna issue yoyote.
Ah, mimi nimekupa zawadi.
Wow.
Sawa ya nini? Utachungulia si utafungua. Sasa hujaangalia kuna nini unashangilia.
Mungu akubariki sana sana.
Amina. Amina. Ukiangalia lakini kitenge chenyewe sasa.
Rangi nazozipenda. Yaani hizo
Ndo rangi zako.
ndio rangi zangu.
Mungu ni mwema.
Kwa kweli ubarikiwe sana.
Amina. Sawa, ombi langu la kitambi.
Nitakuombea.
Nipate kitambi.